Hi guys, karibu sana Happy Housekeeper. Habari zenu, vipi hali, mnaendeleaje? Natumaini mnaendelea vizuri kabisa. Nami namshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi kwa afya njema, kwa pumzi ya bure. Mungu yu mwema, anatupa uzima, anatupa afya njema ya kufanya kazi, maana bila afya njema hatuwezi kufanya kazi. Tumshukuru Mungu kwa afya njema na uzima. Ninawapa pole ndugu zangu wote ambao mnapitia changamoto. Mwenyezi Mungu awape nguvu na kuwapigania. Yeye ndiyo anayejua maumivu yenu, yeye ndiye anajua mnayoyapitia. Hakuna jambo ambalo tunapitia Mungu ajui, yote Mungu anajua. Kwa hiyo basi Mungu mwenyewe aliyeumba, aliyetupa pumzi, awape nguvu, awape uvumilivu, awatetee na kuwapigania. Mimi nawaombea Mungu awajalie ujasiri pale ambapo unaona mambo hayaendi sawa, Mungu akupe ujasiri wa kuongea. Usikae kama bubu, usikae kama yatima. Sisi tuna baba mwenye nguvu. Hakuna binadamu anaweza kusimama mbele yako kama wewe uko unamtegemea Mungu, unamwamini Mungu, unakuwa mwaminifu kwa Mungu. Hakuna mtu ambaye anaweza kukufanya kitu chochote. Na ukimtegemea Mungu, ukifanya mema, Mungu atakupa ujasiri wa kufanya yote. Na hakuna binadamu ambaye atakuogofya, yani atakutisha. Tunaogopa kwa sababu hatuko karibu na Mungu. Tunaogopa kwa sababu tunaona matatizo yetu ni makubwa kuliko Mungu. Kuanzia leo na siku zote mimi nikukumbushe kwamba tatizo litakuja tu, haijalishi hata uwe na pesa, uwe maskini, changamoto zitakuja. Lakini je, changamoto yako unaiona ni kubwa kuliko Mungu? Hapana, changamoto haiwezi kumzidi Mungu. Na kama Mungu ameruhusu changamoto, basi atatupa na uvumilivu na nguvu ya kupita salama na milango ya kutokea. Kwa hiyo tumwamini Mungu kwa kila jambo. Okay guys. Sasa bwana, leo ni siku yangu ya usafi. Mnakumbuka baada ya ile live siku zile, siku mbili zilizopita, nilikuwa naongelea mambo ya benki kama hivyo eh. Kwa hiyo mnakumbuka kama mmeangalia, wale ambao wameangalia. Sasa kabla ya ile siku Jumamosi, madamu wangu alikuwa anaondoka anaenda kijijini. Kwanza nianze na hii story. Unajua mimi sipendagi kuendaga safari za mbali, hasa tukiwa na watoto, kwa sababu ukiwa na watoto kwenye gari utataka uongee, upige nao story, wengine wanalia, huwezi kukaa bubu kwenye gari. Sasa mimi na tatizo moja hivi, nikikaa kwenye gari kama nitashika simu kichwa kitaniuma, na kama nitakuwa naongea ongea kichwa kitaniuma. Kwa sababu kwanza madamu anakoenda kwa mama yake ni mbali sana. Ni kama masaa 4 5, karibia Dubai huko. Sasa mimi nikawa namwambia tangu mwanzo, sio leo tu, mimi nyumba nishakaa mara mbili, mara ya pili nakaa. Mara ya kwanza nilikuwa sijawahi kwenda huko kijijini kwa hata siku moja. Alikuwa ananiambia twende, hata akikaa wiki mimi siendi. Nikamwambia mimi siwezi kwenda, siwezi, siwezi, siwezi. Majuzi kati tu hapa tulikuwa tumetoka tumeenda ile sehemu ambayo niliwaonyesha kuna ndege wa kufugwa kule kwenye museum kule tulienda. Na kuambia wakati tunarudi tu kichwa tayari kinanibangua. Nilikuwa mimi na mfanyakazi wake humo. Wote tumeondoka, yani tumeshuka kwenye gari kichwa kinauma kabisa, kinauma, watoto wanapiga makelele hivi hivi. Yani kichwa kinaniuma. Sasa nikaa natafakari kama hiyo safari ya masaa 4 mimi nitaweza kweli? Sitaweza. Nitafika nikiwa mchovu sana, na kama ni masaa 4 basi nikifika ndani ya siku 3 huaga kama nakuwa mgonjwa fulani. Basi Jumamosi lazima kabla ya kuondoka wataniuliza wapi unaenda? Mara zote nawaambiaga mimi siendi, lakini lazima watauliza. Sasa safari hii nikasema hawa inabidi niwatolee uvivu kidogo. Bosi akaanza kusema, "Epi, unaenda na watoto?" Nikamwambia bosi, mimi siendi. Na madam akasema, "Oh, happy wewe." Nikamwambia mimi siendi. Lakini madam anajua mimi siendi, ila bosi kwa sababu ya watoto ananiambia, "Epi, unaenda?" Nikamwambia mimi siendi. Akasema kuna siku alikuwa anataka kunitafutia kazi huko Salala huko ya kwenda kufanya usafi. Akaniambia tena, walianza kuongea hiyo mada sio leo, walishawahi kuiongea wakairudia tena. Kwa hiyo kinawauma. Wakasemaje? Yaani Epi kwenda Salala unaenda? Nikamwambia sasa kwenda Salala mimi siendi na watoto. Na nikikaa kwenye gari nakaa kimya, siongei na mtu, nakaa kimya natulia kwa sababu kichwa kinaniuma sana. Alafu najisikiaga kizunguzungu. Salala siendi na watoto. Nikamwambia safari ya peke yangu mimi sitaongea. Hata nikiwa naenda kanisani kama nimekaa na dereva pale mbele, akianza kupiga story mimi siongeagi, naambiaga ah, hapana, mimi sitaki kuongea, sijisikii vizuri. Nakataaga, yani safari tu ya dakika 30 au dakika 40 kwenye gari Simu nitaiheshimu, nitaiweka pembeni na maongezi nitayaacha. Okay, nikawa nampa mfano, nikienda tu Ruwi hapa na umwaga nasikia kichwa kinaniuma. Sometimes nikishuka gari kwanza nipumzike kwanza kidogo, nipate hewa hivi, na hilo tatizo la siku nyingi sana. Ndio nikamwambia boss, mimi huko masaa 4 mangapi mimi sitaweza kwa kweli. Wakawa wanafanya kama kucheka cheka, lakini najua kinawauma. Nikamwambia madam, mimi siendi. Baadaye wakawa wanajibalaguza balaguza, unajua mtu mzima lazima naelewa. Nikamwambia madam, kama unaona mimi, nikamwambia mimi sitaki uumie, ninachokuomba siku zote utakazokaa ni siku wiki moja, siku zote utakazokaa nenda kakate mshahara wangu wote, ili uwe na amani, uwe na furaha na moyo wako. Lakini mimi kutoka kwenda safari ya mbali sitaweza. Nikaambia hao watoto wanasumbua sana kwenye gari, tena watoto wako wanne afu wote ni wadogo wadogo wadogo. Nikamwambia watoto wanasumbua, huyu analia anataka kwenda kukaa mbele, amekaa mbele dakika 3 anarudi anataka kukaa nyuma. Unakaa nyuma, madamu amechoka kukaa na watoto wake, unatakiwa umshike. Nikamwambia mimi siwezi, watoto wanasumbua sana. Okay, madamu akasema happy mafi mashukuru mafi mushkela happy mafi mushkela, sema happy hakuna shida, hakuna shida happy. Nikamwambia ndio hivyo, nawaambia ukweli, mimi sitaki uchukie. Unaona, sitaki uchukie. Na hii pia namwambia siku tutakaa tutaongea vizuri. Nikamwambia madam, kama unataka safari za kutoka na mfanyakazi na kusii kabisa, ili tusikwazane, tafuta mtu. Tafuta mtu umlete mwingine ambaye ataweza kuzunguka huku na huku na huku, ili kila mtu awe na amani. Yaani mimi saizi nimefikia kipindi, sijui nisemeje, nimefikia wakati ambao sitaki kuweka vitu moyoni mwangu vinisumbue. Tunawekana uwazi. Ukitaka chukua, usipotaka basi acha, kwa sababu haiwezekani eti mimi niishi nyumbani mwako wewe uwe usiwe na amani nyumbani kwako. Haiwezekani, haileti maana uwe na amani nyumbani mwako. Mimi ni mfanyakazi, nabaki kuwa mfanyakazi. Vitu ambavyo naona siwezi kuvifanya nitakwambia. Vitu ambavyo naweza kuvifanya nitafanya kwa moyo wangu wote. Kwa hiyo sasa nikamwambia madam unaenda, mimi nitafanya jukumu la kufanya usafi nyumba hii, kwa sababu nimefika, ni kweli nyumba ni chafu, kwa sababu watoto ni wengi, wala siwezi kumlaumu mfanyakazi wake aliyoondoka kwamba nyumba ni chafu. Na unajua mabosi wengi wanapendaga mfanyakazi awe busy sana na watoto, kwa sababu hawapendi watoto wao. Hawapendi watoto wao, tuongee ukweli. Hata mtu ukija hapa ukinuna, we nuna tu kivyako, naongea ukweli. Hawapendi watoto wao kwa sababu wanaona kama wanawasumbua. Sasa kama wewe madamu watoto wako wanakuchosha, mimi nitawezaje kufua nguo ninyooshe? Watoto wanne, fikiria ni nguo ngapi zinachafuka. Tenga kila siku limejaa nguo la kufua na kunyoosha. Ndio sifui kwa mikono, lakini nitafua kwa mashine, lakini sinyooshi kwa mashine, nitanyoosha kwa mkono. Okay? Nitanyoosha nikimaliza na kufanya usafi. Ukimaliza kwenye kufanya usafi kuna kupika. Ndio namshukuru Mungu madamu huyu anajitahidi sometimes kukusaidia kupika labda chakula cha jioni au kuosha vyombo. Lakini watoto hawataki. Na unajua kwa nini anafanya hivyo? Kwa sababu hataki kukaa na watoto. Anajua watoto ni hectic. Yaani watoto ni shughuli nzito. Na mimi kusema kweli mbele za Mwenyezi Mungu, namwambia Mungu umenipa jaribu ambalo kiukweli kila siku naomba Mungu, naomba Mungu kila nikiendaga nyumba sitaki nyumba yenye watoto, kwa sababu sina passion na watoto. Yaani sina, sio kwamba siwapendi, ila sina uvumilivu na watoto. Mimi mtoto nikishafanya kazi nataka nipumzike, lakini nimefanya kazi na ninavyofanya zangu mimi kazi huwaga nafanya kwa kujituma. Kwa hiyo nikifanya kwa kujituma natumia nguvu nyingi na ninachoka. Kwa hiyo nikichoka nahitaji kupumzika. Kwa hiyo kama madam anachoka watoto wake na mimi nimeshachoka na kazi, nitawezaje kukaa na watoto? Kwa hiyo unakuta ile passion ya watoto mimi naondoka. Unajua Mungu ametubariki hivi, kuna wale ambao wanapenda kukaa na watoto, wanaenjoy kabisa. Sio kwamba eti kama ningepewa jukumu la kulea watoto tu kazi zingine hizo labda awe na mfanyakazi mwingine ningeweza kufanya, lakini kazi mbili sina uwezo huo, kwa sababu nikishachoka najua akili yangu ilivyo, nataka kupumzika. Sasa mabosi wengi, kina madamu wengi hawalitambui hilo. Hawalitambui, wanaona kama ni rahisi tu. Kwa hiyo nikamwambia mimi nitabaki nifanye usafi. Na ni ukweli mimi kitu ambacho nafurahia kwenye nyumba ni kufanya usafi. Kama mnavyoiona hii video, nafanyaga usafi, yani hata nikione kidude hivi natoa. Sasa amna kitu nachukia, nimefanya usafi vizuri afu watoto wanakuja wanavuruga. Na ndio maana nasema simlaumu mfanyakazi aliyotoka, kwa sababu najua shida aliyopitia. Mpaka saizi amesema ipi, ngoja nikapumzike kwanza. Japokuwa ameondoka, lakini madamu anajisikia kama vibaya fulani, yani mtu ameshakaa miaka miwili na miezi kadhaa, anaona kwamba Kwa nini ameondoka? Kwa nini ameondoka? Yaani anaona kama wamemchezea game, lakini hatambui mtu amechoka. Kuna siku nilimwambia mfanyakazi wako amechoka, anataka tuwe wawili, mimi nifanye kazi ya kupika na usafi, yeye afanye kazi ya kuangalia watoto, punguza hata mshahara, mpe 100. Unajua alichokisema? Akasema yeye anafanya kazi gani? Kazi gani anafanya? Mimi nikiamka asubuhi najipikia mwenyewe chai, anajipikiaga chai mwenyewe na kahawa ya kwenda naye kazini. Lakini jamani, watoto, mtoto ana miezi, nilimwachia mtoto hapa ana miezi, hajafikisha miaka mwaka, tayari akawa amebeba mimba nyingine. Amezaliwa huyu mwingine mpaka ana mwaka na miezi. Alafu mtu anasema kazi gani? Jamani, watoto walivyo na kazi. Nashindwa kuelewa mabosi ambao wanasema eti hakuna kazi. Akawa anasema hivyo hakuna kazi. Hapana, yaani nijisikie vibaya, lakini sikutaka kuongea naye sana. Nijisikie vibaya, akasema yeye kazi ya nyumba ni rahisi tu. Kazi ya nyumba ni rahisi tu, na kwamba sio kwamba namsema vibaya bosi wangu, ila yeye mind yake anaona kwamba kazi ya nyumba ni raha, ni rahisi, kwa sababu akishaona umefanya kazi zote umekaa, anaona kama ni rahisi. Lakini tu mtu Mungu amekupa neema ya kufanya kazi na kufanya kazi hii na hii na hii. Ametupa tu neema sisi Mungu kufanya hivyo, sio kwamba ni kazi nyepesi. Hamna kitu kinanisikitisha kama mtu kusema kazi fulani ni nyepesi. Hakuna kazi nyepesi duniani. Yeye anafanya kazi hospitalini, kazi ya kutoa dawa na kuweka rekodi kwenye kompyuta, kutoa dawa. Unavyotoa dawa unatumia kompyuta, unaandika sijui maripoti. Ninasema ile kazi ni ngumu kuliko kazi ya ndani. Nikamwambia madam, usiseme hiyo kazi ni nyepesi, hii kazi ni ngumu. Kazi zote duniani zina changamoto. Mimi siwezi nikasema kazi yake ni nyepesi kwa sababu eti amekaa. Hapana, anatumia akili. Sometimes ukikaa pia unachoka, macho yanachoka kwenye kompyuta. Naelewa. Kwa hiyo kila mtu angekuwa anachukua nafasi ya kuheshimu kazi ya mtu, tusingekuwa na haya ya kusema eti kazi ya nyumba ni nyepesi tu. Kiukweli nijisikie vibaya, lakini sikutaka kubishana naye kwa sababu maadamu wengi sana wanasemaga kazi ya nyumba ni nyepesi. Okay. Okay, kwa sababu wanaona anayefanya kazi anazimudu, anaona ni nyepesi. Siku zote iko hivyo. Mtu akikuona upo sehemu unafanya tu kitu kinaenda, umekaa umepumzika, anaona ulichokufanya ni kazi bure. Sipendagi dharau za hivyo, ila Mungu tu mwenyewe atusaidie. Basi mimi nikamwambia mimi nitakaa hapa, nitafanya kazi ya usafi vizuri, nitakufanyia kazi yako usafi nyumba nzima. Kwa hiyo nikaanza na jikoni, kama mnavyoona hapa nilikuwa nafanya kazi usafi jikoni, kusafisha ukuta. Unajua ukipika kuna kuaga na mafuta yanaruka juu, sometimes kama ukuta hujafutwa siku nyingi kuna kuaga na vumbi. Nilijitahidi kadri ya uwezo wangu kufanya ili nimpendeze yeye, na si yeye tu. Najua hii anaweza baada ya siku mbili mtu utasahau, kibinadamu utasahau kwamba hamna alichokifanya. Mimi naelewa, lakini mimi nilikuwa nafanya kwa moyo, naipenda kazi, hasa napenda kufanya usafi. Kwa hiyo nikajitoa tu kwa moyo kufanya usafi wangu vizuri kabisa, yani kama mnavyoona hapa. Jiko hilo linamelemeta, linamelemeta guys. So unajua nilichotaka niongezee zaidi hapa, wafanyakazi wa ndani. Kwa mfano labda mimi si nimekataa kwenda hiyo safari na yeye, basi ukibaki nyumbani usibaki tu mzembe, jitahidi. Na nilimwambia kwamba unajua ukiwa na watoto huwezi kufanya usafi kwa makini, nilimwambia hivyo. Kwa hiyo ni bora watoto wakiondoka unaweza kuconcentrate kufanya usafi vizuri. Unaweza, unaona kama hapa ni chumbani, chini ya kitanda usafi ulikuwa ufanyiki hapa. Na ulikuta kabisa kuna hata ukipitisha dekio kufanya usafi inakuwa ngumu. Kwa hiyo mimi ilibidi niondoe godoro, niinue chaga, nianze kumwaga hiyo spray na kusugua. Ndio pakapendeza kama hivi. Kwa hiyo nikamwambia ukiwa na watoto kiukweli huwezi kufanya usafi deep deep deep. Na hata niliona nyumba imekuta iko shagalabagala, usafi haujafanywa vizuri, na alikuwa amsemi mfanyakazi wake, kwa sababu mfanyakazi wake namsifu na namshukuru Mungu. Kiukweli anaweza kukaa na watoto, anawapenda watoto, anapenda kucheza, kwa sababu wote pia ukiangalia akili zao kama wote za kitoto. Sasa mimi kidogo tofauti. Yeye anapenda watoto sana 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 kiukweli, mpaka alivyokuwa anasema mimi nibaki kufanya usafi, yeye abaki kulea watoto. Anapenda watoto sana. Na amewalea vizuri, wamemzoea vizuri vizuri kabisa. Na angeweza kumleta mfanyakazi mwingine, lakini kwa sababu aliona Happy yuko bado, yuko Oman, akasema Happy, akamwambia huyo mfanyakazi wake, akamwambia yani hapa watoto kwa sababu wamemzoea Happy, umrudishe Happy, Aje kukaa na watoto.
Mchana kutembeleki jamani, tunajaa huku madukani.
Na kweli watoto wamenizoea, japokuwa naondokaga sometimes miezi kadhaa sionekani. Hata nikiwa mbali tukisalimiana hawasahau, hawanisahau, na nikirudi wamenizoea. Na uzuri wananiheshimu, hata nikiwaambia hiki fanya hiki, sitaki hiki fanya, wananisikiliza. Nikilala nawaambia saa hizi sitaki mtu, wananisikiliza. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya watoto ambao wanakusikiliza, hata kama wanaleta changamoto wanasikiliza, unaweza kuvumilia. Na pia madam pia japokuwa ana changamoto zake na mimi pia na changamoto zangu, lakini tunaelewana, ananielewa. Na imefika hatua saizi sio mtu wa kupiga kelele, sio mtu wa kufuatilia. Ndio maana hata alivyokuta nyumba imekaa haijasafishwa vizuri, wala hasemi chochote, hafanyi chochote, anakaa kimya kwa sababu anaona mfanyakazi anaangalia watoto wake vizuri. Kwa hiyo wale nyumba wenye watoto, kama unawapenda vizuri watoto, ni nafasi nzuri sana kwako mabosi wako kukupenda yani. Anapenda sana mfanyakazi anayependa watoto. Lakini mimi ananijua, sio kama siwapendi, ila tu na kwazikaga mapema yani, sina uvumilivu na watoto. Lakini naelewana nao tu, na anaelewa kwa sababu simfichi. Unajua siku zote tujitahidi kuwa wawazi, madam mimi naweza hiki, naweza nikafanya vizuri zaidi ya hiki. Ni hivyo tu. Haina haja yani ya kukaa kimya kama kinyonge, kama nini. Kwa hiyo jitahidini muwege mnakuwa wawazi. Usiishi na madam kama adui wako. Ongea naye tu kawaida. Msizoeane sana. Hata mimi sometimes nikiwa busy, kwa mfano niko jikoni napika, afu watoto wanakuja kunisumbua, nafunga mlango, sitaki kumuona mtoto jikoni, na wanalijua hilo. Nafanya zangu, nikimaliza ndo hapo tupatane. Nikiwa na kazi sitaki story na mtu, niko hivyo. Kwa sababu naona kama nikiwa na kazi afu napiga story. Sawa sawa umeshika simu unafanya kazi, unafanyaje kazi hivyo? Haviwezekani na wala haviendi. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwa hilo. Video yangu ilikuwa tu kuwatia moyo na kuwaonyesha kwamba ukikataa kutoka basi zingatia usafi, unafanya vizuri, na naamini Mungu atakusimamia, utakuwa na ujasiri wa kukataa vile vitu ambavyo huvipendi, ili mradi tu unaishi kwa amani. Unajua tukiwa na amani kwenye hizi nyumba, utafurahi tu. Kama mimi hapa nilipo namshukuru Mungu kwa kweli, sina hofu na mtu, tunaheshimiana, wananijali na mimi na hivyo najitahidi kuwapendeza vile ninavyoweza na vile Mungu anavyonisaidia. Okay? So guys, video yangu mimi haina mengi zaidi ya hayo, nilikuwa nataka tu kuwaonyesha kwa sababu niko peke yangu saa hizi, ni usafi usafi usafi. Leo ni siku kama ya nne, leo Jumamosi, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne. Leo ni siku ya nne. Jana nilikuwa nafanya tu usafi wa, sikufanya usafi sana jana, nilifanya kazi tu ya kutoa haya unaona haya manini, mapilo hayo na kuweka kwenye makochi. Kwa hiyo nishamaliza, nimeshaweka kwenye makochi. Sasa hizi kilichobakia naingia chooni na naenda kukagua sehemu ambazo hazijawahi kufanywa usafi, nifanye vizuri. So hii video itaishia hapa. Nawashukuruni sana kwa kuangalia mpaka mwisho. Mungu awabariki na Mungu awasaidie, atupe ujasiri. Mungu awatetee ndugu zangu, msiogope mtu, ogopa kutenda maovu. Nawaambia siku zote, ukifanya kazi yako kwa moyo, kwa kumwogopa Mungu, hakuna kitu utakachokiogopa. Utakuwa na ujasiri. Mungu atakupa tu ujasiri na atakutetea. Hakuna mtu atakuburuza kama naniu, kama ligaribovu. Kama nawajibika nafanya kazi zangu vizuri, kwa nini muogope mtu? Kwa nini niogope? Kwa nini nisiwe na amani? Hapana. Na umeshindwa, na unamuita bosi, madamu, kwa hiki na hiki siwezi. Tuende sawa, tuende hivi. Hawataki, naambieni sio lazima nifanye kazi hapa, kila mtu awe na amani yake. Mlango uko wazi, kama nyumba nyingine Mungu atanipa neema ya kufanya kazi, unamwambia, unaondoka. Au kama umechoka, unarudi nyumbani. Haina haja kuvutana vutana hii karne bwana. Sio ya kuvutana vutana eti ya kulazimishana. Maana wengine unakuta wanalazimishana, mara kutishia kufanya nini? Hayapo hayo. Mama mtumishi wa Shagala, nimesema hayo kwa ujasiri wote. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hapa nilipofika, kwa changamoto zote, na ninamshukuru Mungu kwa ajili ya hawa mabosi zetu ambao wanatupa changamoto. Changamoto zetu zinatufanya tumkimbilie Mungu, hazitufanyi tubaki peke yetu. Hilo ndio jambo ambalo mimi nimefurahia sana sana sana. Sitakuja kumlaumu Mungu kwa nini ulinipitisha kwenye majaribu. Namshukuru Mungu amenipitisha kwenye majaribu, majaribu yamenifanya nimkaribie Mungu. Ndio hivyo. Asante ndugu zangu, nitaishia hapa. Nawapenda, ndio maana najitahidi kutoa ushauri, tunashauriana, msikae kinyonge, tuko pamoja.
Na kama Mungu yuko upande wetu, nani atakuwa kinyume na sisi? Hakuna, hakuna. Msiogope. Mungu hajatuacha sisi kama yatima. Mungu anatupenda sote, na tuzidi kuwaombea mabosi zetu, watujali, watupende, na Mungu awajalie mabosi wote roho ya kuwajali wafanyakazi, kwa sababu mimi naamini bosi haijalishi una pesa ngapi ukamnyanyasa mfanyakazi, mwisho wa siku wote tutakufa, hakuna mtu ataondoka na kitu hapa duniani, na hukumu yetu iko kwa Mungu. Kwa hiyo mimi nilichobaki saizi ni kumkimbilia Mungu kwa lolote, ni kumlilia Mungu kama mtoto mdogo anavyomlilia mama yake akinyanyaswa na mtu, labda akipigwa na mtu, anamkimbilia mama yake. Na sisi tukipigwa, tukinyanyaswa, tukionewa, tumkimbilie Mungu, kwa sababu Mungu ana uwezo kuliko binadamu. Mungu atusaidie, tumwamini Mungu na tumtegemee Mungu na tumuheshimu Mungu jamani, na tuwaheshimu mabosi zetu na mamlaka zilizo juu yetu, kwa sababu zimewekwa na Mungu mwenyewe. Okay? Okay guys, kwa kusema hayo tukutane tena wakati ujao. Ni mimi mama mtumishi wa Shagala. Mimi mtumwa wa Mungu, mtumwa wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mimi ni mtumwa jamani. Na hapa duniani tuwasafiri, tunapita. Bye guys, see you soon.